Karibu sana Mheshimiwa Rais, tumpigie makofi tafadhali akipanda jukwaa. Haya basi, naomba Rais tuweze kubaki tumesimama kwa heshima ili tuanze kwa maombi, na ningependa nimkaribishe Sheikh Musnad Shami na Reverend Joshua Rutere watuongoze kwa maombi. Tuanze na Sheikh, karibu.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, we ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless our president, to bless our beloved president. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to grant him health so that he can run this country. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless this nation. May he increase the love and unity between us. We also ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless this function and whoever is who took part in the making of this action. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless everyone who is in this gathering. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Let us continue praying. Our dear Heavenly Father, we thank you this morning. We are grateful for bringing us together today because of our nation. I lift this nation before your able hands because the Lord, you designated for us to be here and for a purpose for existence. I want to pray for the President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. Samoei Ruto. For the Lord, you have given him a responsibility to lead this nation. What it says that when a righteous man is in the leadership, the country prosper. We pray because, Lord, we are seeing prosperity even in the Ministry of Health. Today, Lord, we have an event of flagging off of the Health Promoters Kits. Lord, we pray that this will be the foundation of our health sector in this country. We pray for your blessings as we start. May you start with us. And when we come to the conclusion of this, we'll give you glory and honor to your name. We pray this in Jesus' name. Amen.
Naomba tuweze kuketi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu Daktari William Samoei Ruto, Naibu wa Rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mke wa Naibu wa Rais Pastor Dorcas Rigathi, Waziri Mkuu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Gavana wa Nairobi Mheshimiwa Johnson Sakaja, magavana wenza, Waziri wa Afya Madam Susan Nakhumicha, waziri wote walioko, makatibu wakuu, viongozi mbalimbali wa kitaifa na kutoka kaunti mbalimbali, mabalozi, washikadau na wananchi wote waliofurika hapa uwanja wa Uhuru Park. Mheshimiwa Rais, naomba kwa heshima ni mwalike CHP moja Selina Apsta aje atoe ushuhuda wa kazi ambaye amekuwa akiifanya. Tumpigie makofi Selina anavyokuja kutuongelesha kwa ufupi. Karibu Selina.
Afya yetu, jukumu letu. Mheshimiwa Rais, mimi kwa majina naitwa Selina Asiptal, nimetoka Isiolo County, mimi ni CHP tangu 2011 nimechaguliwa na jamii yangu. 2011 tumepata training kadhaa ya kusaidia community. Community yetu walikuwa chini sana kwa maneno ya afya. Kina mama walikuwa wanapoteza maisha yao wakiwa wajawazito. Lakini kutokea kwa hiyo seminar tumewahi kusaidika. Kina mama yetu sasa wanaenda kujifungulia hospitali na wanafuata sheria ya hospitali. Watoto pia wanapata chanjo ya kutosha, wananawa mikono, wanatumia choo vizuri vile inatakikana. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi ningeomba tungepata hiyo kit, Tungefurahia sana kwa ajili CHP kazi yake ingekuwa rahisi na hata community pia kazi ingekuwa rahisi kwa ajili hata mahospitali hawatakuwa na msongamano huko kwa ajili ya mambo ya kupima sukari ama pressure. Tutakuwa nyumbani na tutasaidia hawa. Wengine walikuwa wanaenda na transport mingi sana hospitali, lakini tukipata hiyo kit tutashukuru Mheshimiwa Rais. Na kile tena ningeomba Mheshimiwa Rais, nashukuru kaunti ya Isiolo kwa gavana wetu Abdi Ibrahim Guyo anatupatia stipend. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, ningeomba hata wewe utuongezee hiyo stipend, tutasikia mzuri. Kwa hivyo asante Mheshimiwa Rais.
Asante, tumpigie makofi Selina. Na pia tuna mwenyekiti wa CHPs wa Nairobi, Kenneth Adagala, anje pia aongee kwa ufupi, kwa ufupi sana. Kenneth, karibu.
Afya yetu, afya yetu, jukumu yetu. Your Excellency, all protocols observed, ladies and gentlemen, I'll take this short time to first have 1 second of silence for our fallen heroes of community health workers. Let's just get to our toes so that we can respect those who have passed before us. Thank you. We may take our seat. Your Excellency and all the people who have gathered here, today is a very, very good moment for all of us. I take this opportunity to recognize the 17 sub-counties that have been spearheading the matters of Nairobi County. Wherever they are, I know they cannot be able to be seen because of the cameraman, but they can stand so that they are recognized. Your Excellency, these are the people who you invited at your residence in Karen in 2020 during the COVID-19, and today we are here marking this special day. We appreciate and we believe that whatever you told us is going to make it happen. I'm going to take this simple time to say, let's all appreciate the work that you have done, the governor of Nairobi, for making sure that the stipend come on time, and we want the increase. And we also remind him that he pledged 15,000 for community health volunteers, and here we are. Lastly, I'll have to say this, that we have chairs who have been volunteering as community health assistants. I would like them to be absorbed in the county government at this time. There are not many, only around 50, and it be better. And for our president, hata sisi mambo ni matatu. You have to empower, enhance, and employ. Nothing about us without us. Viva!
Haya, makofi. Mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Afya yetu, jukumu letu. Program leo ni yako, Mheshimiwa Rais. At this point, why don't we be upstanding as we welcome His Excellency, the President of this great nation, aje atuelezee umuhimu wa jambo na hafla ambayo iko hapa leo. Makofi ya Rais tafadhali tumpigie. Afya yetu, afya yetu, jukumu letu. Welcome, Your Excellency.
Asanteni sana. Tafadhali tuketi chini. Thank you very much. Afya yetu, afya yetu, jukumu letu, jukumu letu. I love it. Mimi nitasoma taarifa yangu baadaye, lakini nimeona ni vizuri hapa tuko na viongozi, Deputy President wetu, Prime Cabinet Secretary, governors wetu, mawaziri walio hapa, makatibu, marafiki zetu wengi ambao wameungana na sisi leo kwa ghafla hii ya muhimu. Leo tunakutana hapa kuanzisha safari ya kubadilisha vile afya itawafikia Wakenya katika vijiji zetu kila sehemu ya Kenya. Hapa tumekutana kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukipanga afya ya kutibu, lakini saa hizi tunapanga afya ya kuzuia magonjwa. Na ndio sababu hiyo tumekutana hapa leo. This moment is a moment of a paradigm shift in the delivery of health in our nation. This program, I am told by the Ministry of Health, has been in their books, has been in their plans for the last 17 years. But I am very proud that today we are actualizing the dream and the aspirations of many Kenyans who have always wanted health delivered at the household level. Today, we are going to launch this program of community health promoters. We are launching a program that will see our community health promoters, number one, to have kits. Every health promoter in Kenya, the 100,000 of them, each one of them will be equipped by the government of Kenya with a kit that they can use for making sure that they can access every household in Kenya. And we have split every community health promoter with 100 households in every part of the Republic of Kenya. Today, we are starting that journey. Number two, we are also starting the journey to register every household in Kenya so that we can have the information on the health requirements, on the health condition, on the prevalence of whatever diseases in every part of Kenya, so that our health facilities and health delivery will not be based anymore on guesswork, but it will be based on information collected by our community health promoters from every village and every household in the Republic of Kenya. And number three, we are going to have the opportunity going into the future of working with the counties. And I want to thank all our county government, our county governors. Tuwapigie makofi county governors wetu jameni. That we are going to partner with them to make sure that our community health promoters have a stipend every month. And we are going to co-share a shilling for a shilling with our county governments so that these men and women, the good people who have volunteered their time, energy, and resources to make sure that they visit our homes, we are now going to reward them with a stipend so that they can deliver that service in a manner that is consistent with what we all want for the Republic of Kenya. I want to assure Mr. Muganda, is it? Adagala. I want to assure Mr. Adagala that from next month when we launch this program, your stipend will come on time. And we will make sure that it is paid digitally. Italipwa bila, naambiwa ya kwamba na Adagala ya kwamba saa zingine inachelewa. Sasa mimi nataka niwahakikishia kwamba haitachelewa tena. Tutapanga vizuri. Eh? Huyu Sakaja ndiye atakuja kutangaza. Sawa? Ako hapa, ako area. Lakini tumekubaliana county italipa nusu na national government italipa nusu. Sawa sawa. Na ya muhimu zaidi, hapa tuko na wabunge wetu.
Na chairman wa kamati ya bunge ya health yuko hapa, chairman ya kamati ya Senate ya health yuko hapa, na wabunge wako hapa. Tumekubaliana na wao kwa sababu hii safari inaanza kutoka katika kila household, kila nyumba. Tutaingia katika dispensary, tutaingia katika health center, tutaingia katika sub county hospital, tutaingia katika county hospital na referral facilities zile zingine, na tumepeleka sheria bunge. Mimi nawauliza wabunge, and I want to thank the partnership of the members of parliament and the members of the Senate. They have been immensely helpful. I request you members to work with us to expedite the legislations that we have put in place so that we can make sure this program is anchored in law and our entire bottom-up delivery of health is anchored in legislation that is going to make sure that it is successful. We have tried this before and it didn't work because we didn't get it right. We have spent the last 8 months with different stakeholders, with different people, and we have now agreed on a formula, and that is why we have taken legislation, 4 pieces of laws to parliament that have been agreed on between the national government and the county government so that we can deliver health on a firm legal and legislative footing that will make sure that it doesn't fail again this time round. So tumekubaliana na wabunge, na wabunge wako hapa, mtusaidie kupitisha hiyo sheria ndio hawa wangwana wafanye kazi ambayo sheria ya Kenya inawatambua. Nimeona niseme hivyo mapema ili tujue tumekuja hapa kufanya nini. Tuko pamoja, niko na viongozi wengi ambao wataongea hapa kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba we get it right this time round and we must do it together. I want to assure the counties, because the governors are here. I want to assure the counties that the government of Kenya, the national government, and me in particular, I support the counties in the delivery of health. They have done a good job, and my responsibility is to support you so that you succeed and Kenya succeeds. We have no intention whatsoever to reverse. I know there are people who have been complaining about health and this and that. Take it from me. I believe the counties have done a better job in delivering health than before when it was delivered at the national level. And because you are doing a good job, our responsibility is to support you so that you succeed in the delivery of that health. And this program is one of the initiatives that will support you to make sure you deliver on health, because when you deliver on health, counties succeed and Kenya succeeds. The people of Kenya succeed. And that is the success we are looking for. Tumekubaliana jameni? Wacha sasa nimuite gavana wa Kanairo akuje aendeshe, kuja, kuja, aendeshe from here. Awe kuja. Wacha aende, akuja aendeshe rest of program. Hiyo. Sawa sawa.
Asante sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Afya letu, jukumu letu. Asante sana. Wapi Mbwekse watu wa Nairobi? Your Excellency, pole nikitetemeka kidogo, hii podium ni mzito sana, lakini tutaitumia. Your Excellency the President, asanteni sana. Asanteni sana. Your Excellency President of the Republic of Kenya, the Deputy President and the spouse to the Deputy President, the Prime Cabinet Secretary, Cabinet Secretaries, our colleague governors, and the chair of the Council of Governors will recognize each and every governor. Today we have more than 30 governors who have honored us by being here, senators, MPs na viongozi wote wako hapa. Wananchi wa Nairobi, mjambo. Wahudumu wetu ni watu wa maana sana, na mimi nawashukuru zaidi kwa ile kazi ambayo mmekuwa mnafanya. Mtaruhusu kwanza ni wajulishe viongozi kadhaa ambao tuko nao kutoka serikali ya Nairobi. Tuko na mawaziri CECs ambao wanatusaidia kufanya hii kazi yetu. Wako wapi? Mambe tafadhali. Wako hapo. Niko na Charles Kerich ambaye ni waziri wa pesa. Tuko na Dr. Nyalita in charge of customer engagement inclusivity. Tuko na County Attorney wetu Christine Ireri, na tuko na SG Mwangi ambaye ni waziri wa mashamba, na tuko na Susan Silanti ambaye ni waziri wa afya na school feeding program. Na tuko na county secretary wetu ambaye anaitwa Patrick Nalo. Pia tuko na MCAs ambao ni lazima niwajulishe kwa sababu hao ndo wamesaidia Excellency kuweza kulipa stipend yao. Last every month they have gotten their stipend ya shilingi 3,500 kwa sababu MCAs wetu walipitisha kwa budget. So ningependa MCAs wa Nairobi wasimame, tuwapigieni makofi tafadhali. Wanaongozwa na Andrew Ndagwa ndio kiongozi. Mna Samora, tuko na wengi, siwezi waona wote kutoka hapa sana. Excellency, pia tuko Chief Officer, Directors, Nairobi County, tuwapigeni makofi. Asanteni. Your Excellency, they know them. They know very well. That's why they are celebrating them. Your Excellency, the community health promoters are key in our delivery of health services, and they are very influential in society. Such that out of the MCAs I've mentioned, 7 of them are former community health promoters. We have Maina Obama, alikuwa CP, Virginia Waithera, VG, Njeri wa Dandora, ndio alikuwa promoter. Brayo, Your Excellency, unajua Brayo alikuwa community health promoter. Go Scholastica ako hapo, alikuwa pia CHP. Patrick wa Health Excellency, allow organizers who to us. Senator Susan Kihika, Senator Mutula Kilonzo Jr., Senator Wamatangi, Senator Lusaka, Senator Orengo and Senator Kang'ata, together with myself and others, led by Senator Zani, fought this fight for community health promoters to be identified, to be recognized, and to be given a when we were at the summit, such that we passed a legislation. Ameninyang'anya, nilikuwa nazuia those. Today, Tanzania, kama julikane, watambulike, wadhamini wapate kwa mfuko. Tukaweza kupata budgets kwa counties kadhaa, tukawapatia hadi kwa ingia wote katika manifesto, kwa manifesto na wengine. Manifesto ya afya na mlikaa viongozi wenu. Tukasema kila mwezi lazima pesa na harufu ya kitunguu itambae nyumba na nyama.